Madeni yalikuwa makubwa karibu shilingi bilioni 280 hivi hadi 300, lakini yameendelea kulipwa na kama mlivyoona kwenye wasilisho letu, nafikiri yamebakia kama bilioni 180 na kitu ambayo serikali nayo imeahidi kwamba italipa, na tunaendelea kuweka katika bajeti ya serikali yalipwe, ili sasa vitabu vyetu viwe na uhalisia wa hicho sisi ambacho tunakifanya sasa hivi.
Kwa hiyo leo tumetembelea ATCL, tumeangalia miradi yao mikubwa ambayo kwa kweli inaleta matumaini sana kwa Tanzania, kwa vile tumeangalia maandalizi yao ya kuanza sasa ujenzi wa hanga. Hanga ni kama karakana kwa ajili ya ndege ambayo itakuwa ni mojawapo ya makarakana makubwa, na kwa kweli itaiondoa Tanzania kwenye hali ya utegemezi, na tutakuwa na karakana ya kwetu ambayo itaungana na ile karakana ya Kilimanjaro. Hilo ni jambo kubwa sana. Lakini vile vile tumeangalia mipango yao vile vile mikubwa. Katika mipango mikubwa ni kuangalia kwamba sasa hivi wanajiandaa kufanya kibiashara zaidi. Kwa hiyo na business reengineering na vile vile kubadilisha muundo wao wa utumishi, ambalo nao ni jambo zuri sana. Kwa hiyo na hilo na sisi tumewaunga mkono ya kwamba sasa hivi waanze kujiendesha kibiashara. Ili wajiendeshe kibiashara, inabidi yale madeni yote ambayo walirithi kutoka zamani yaondolewe kwenye vitabu vyao iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini vile vile walikuwa wanaitegemea na ile kampuni ya serikali ya ndege ambayo ndio kama inawakodisha. Tumesema ule utaratibu sio mzuri, unaifanyia kampuni yetu isiwe kwenye ushindani.
Tumefanya ziara kwa ajili ya ukaguzi wa shirika la ndege ATCL. Yapo mambo ambayo tumeyaona, mafanikio na changamoto zilizopo. Kwanza, tunaipongeza serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali wa kufufua shirika la ndege na kuweka uwekezaji mkubwa ambao Watanzania wameona jitihada zilizofanywa na serikali kupitia Mheshimiwa Rais. Tunaipongeza sana serikali. Lakini pili, yapo mambo ambayo tumeielekeza serikali kutoa ushauri kama bunge kwa ajili ya kulisaidia shirika la ndege ATCL. La kwanza, upande wa serikali kuhakikisha mkataba wa ukodishaji wa ndege kutoka IGTF kwenda shirika la ndege ATCL uangalie upya ili uweze kuwasaidia, ili waweze kuilisaidia shirika la ndege, kwani gharama kubwa ambazo zinatumika kwa ajili ya kulipa gharama za ukodishaji wa shirika la ndege. Hivyo kamati ya bunge imeshauri kuangalia au kureview huo mkataba kati ya serikali na ATCL ili uweze kuleta ufanisi kwa shirika husika la ndege. Jambo la pili ni serikali kuchukua madeni ya shirika la ATCL. ATCL imekuwa na madeni ya muda mrefu ambayo yalisababishwa na shirika lilipokuwa katika wakati mgumu. Madeni mengi, taasisi nyingi za serikali zilikuwa zikidaiwa, lakini yote hayo yapo kwenye shirika. Sasa ili kuwaondolea mfumo wa kufanya kazi vizuri na kuwasafishia mizania yao, tunashauri serikali wachukue yale madeni kupitia Wizara ya Fedha na kuhakikisha shirika hili linakuwa na mizania ambayo iko vizuri. Jambo jingine ambalo tumeshauri upande wa shirika la ndege, wana wajibu wa kufuatilia mkataba walioingia kati ya ndege zile zilizonunuliwa za Airbus. Mkataba wao na wanunuzi haukuwa vizuri kwa sababu ndege karibu 4 za Airbus zimekuwa katika wakati mgumu na 3 hazifanyi kazi kwa sababu ya injini walizonunua hazikuwa vizuri. Kwa hiyo tumeshauri na kuliagiza shirika lifuatilie Kwa wale ambao waliwauzia wahakikishe mikataba yao ili iweze kuendana na uhalisia na fidia ya haraka iweze kufanyika ili shirika letu liweze kukaa vizuri.